Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuja mkoani kwetu hapa Singida. Kufika kwenu hapa ni ishara njema kwetu sisi watu wa Singida, na ukiangalia watu jana Singida waliona kuna mabadiliko kidogo, sababu kuna magari yaliongezeka ghafla, naamini na expenditure imeongezeka ghafla. Kwa hiyo tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa kuja Singida. Lakini pia nawashukuru kwa kazi mlioanza toka asubuhi ya kukutana na wafanyakazi wote wa mahakama, lakini pia na kazi tuliomaliza sasa ambayo ni ya kikatiba, ambayo kupitia na kuangalia namna tunavyoweza kufanya kazi pamoja, tume za maadili za mkoa na wilaya pamoja na kamati za maadili na tume ya mahakama. Ni kweli kama alivyotoa rasi wangu kueleza kazi ambazo tumekuwa tunafanya, inawezekana hatujapata malalamiko ya kimaadili, lakini nadhani lazima tuende mbali zaidi. Tatizo la kimaadili ni jambo very personal kidogo, kwa lazima tuliconfront katika namna tofauti. Society yetu ni waoga kuwasema watu. Unaweza kufanikiwa kuwasengenya pembeni, lakini kuja upfront, fulani ni mwizi, fulani anakula rushwa, fulani ni mlevi, we are a bit skeptical kidogo, ni ngumu kidogo. Na pengine na sisi wenyewe wananchi kuna mambo tunafanya na hao mahakimu huwezi kuyasema. Umeenda umeomba hakimu akupe favor, huyu huwezi kuja kumripoti kwamba nilimpa rushwa akanipa favor. Sababu kwanza ulikuwa huna haki, lakini amekusaidia umepata haki. Mtu huyu huwezi kumsema. So nasema katika kuhangaika na hili la maadili la watendaji wa mahakama, lazima tulitafutie njia nyingi ya kwenda nalo. Moja, ninavyoamini mimi, uongozi wa mahakama wafanyie induction course mara kwa mara kuonesha umuhimu wa maadili kwa kazi zao wanazofanya. Na pia swala la elimu kama sisi wananchi ni muhimu, ili wananchi wajue umuhimu wa kuangalia maadili ya mahakimu, lakini pia na maadili yetu, maana pia hata maadili ya society nayo yata reflect maadili ya viongozi wanaofanyia kazi. Kama sisi wenyewe ambao ni wananchi tunaamini katika nitapata haki mpaka nimetoa pesa, so hatuwezi kumshtaki anayepokea pesa. Kwa hiyo kama jamii tuna safari kidogo ambayo nadhani lazima tuone namna tunavyoenda nayo huko mbele tunakoenda. Kwa mimi naamini hatujapata malalamiko, inawezekana yapo, watu hawayasemi kwa sababu ya uoga. Hapa kwetu Singida nitakupa mfano mmoja ambao ni mbaya lakini upo. Kuna watu wanaitwa lambalamba, wako vijijini kwenye wilaya zetu, wanajiita ni waganga wa kienyeji, wanakuja kuondoa kwamba yule ni mchawi kufanya nini, na wanawachangisha pesa wananchi to the tune mpaka milioni 60. Lakini wanakijiji wanaamini. Kwa hata tunapoenda kuenforce kuwakamata, wanaowaficha ni wale wanakijiji, na ni matapeli tu, wala hamna cha uganga, ni matapeli tu, wanajitafutia kuishi. Tunakuta kuna viongozi wetu wa vijiji, wa kata wanashiriki kwenye mambo haya, lakini ukiwaambia naombeni mtusaidie tuwatafute hawa watu wanaowadhulumu wananchi, wasema hao kuja kutusaidia. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ndiyo jamii yetu. Kuna watu hawa ambao huyu amekuja kuwachangisha pesa ambazo anaondoka nazo, watu maskini hawa, lakini wako tayari kuwaficha. So unaweza ukaona sisi kama watu wa serikali tumewakamata juzi. Mimi nimekamata Tunapoongea leo, mwenyekiti wa kijiji yuko ndani, mtendaji wa kijiji yuko ndani, hao lambalamba watatu tumeshawakamata na Mungu wasitoke, sababu wamechangisha hela za wanakijiji. Wana create umaskini wa watu wetu, lakini wanaowaficha ni watu wetu. So unaweza ukaona kama mtu ambaye amewanyang'anya fedha wana uwezo wa kumficha, usitarajie hawa wanaweza wakaja kutuambia hakimu fulani alituomba rushwa jana. So nasema safari yetu ni ndefu kama jamii, lazima tuelimishane. Na mimi nakubali kama alivyosema shehe, tuwaelimishe wananchi, lakini pia tuwaelimishe hata watendaji wetu. Tukumbuke wa responsibility. Lakini kama mkoa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, sisi tutaendelea na hii kazi. Na ni kweli ukiisoma sheria hii imeweka valve. Kuna vitu vingine hatuwezi kudili navyo. Lazima tudili na kesi zilizoletwa na lazima ziwe za kimaadili. Na kwa bahati mbaya mengine yanayoletwa ni mambo yanayotokea ya haki mahakamani, sio ya kwetu. Kwa kuja sisi kama mkoa na kamati zetu za maadili tutatekeleza wajibu wetu. Sio hivyo tu, tutafanya vile vikao vya kikatiba. Hata kama tumepata kuna malalamiko ama hakuna malalamiko. Lakini pia kama walivyosema wenzangu, na sisi katika level ya mkoa na wilaya tutaendelea na kasi kubwa ya kutoa elimu kwa wananchi wetu.